Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Lakini pia wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana kwa kuendelea kututazama Extra Online TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni baada ya kwenda DR Congo na kumsainisha beki wa kulia wa AS Vita Shaban Juma, Engineer Hersi Said amepaa kuelekea nchini Afrika Kusini, ambapo imebainika kuwa anaenda kukamilisha usajili wa mshambuliaji anayekipiga katika ligi kuu nchini humo. Hersi ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa kamati ya usajili ya Yanga, Jumatano alikuwa pipa kwenda nchini Kongo ambako alikamilisha usajili wa beki wa kulia Shaban Juma, kisha Alhamisi akapaa kuelekea nchini Afrika Kusini kukamilisha usajili wa mshambuliaji mwingine. Chanzo chetu cha ndani kutoka nchini DR Congo kimeliambia Extra Online TV kuwa ni kweli bosi wa Yanga alikutana na uongozi wa mchezaji Shaban Juma katika hoteli ya kuishi inayofahamika kwa jina la Flevia Congo. Hoteli hiyo inayopatikana jijini Kinshasa nchini DR Congo, ambapo bosi huyo baada ya kumalizana na Juma Alhamisi aliaga kuwa anakwenda Afrika Kusini kukamilisha usajili wa mchezaji mwingine. Ni kweli kiongozi wa Yanga Jumatano usiku alionekana katika hoteli inayoitwa Flevia Congo iliyopo jijini Kinshasa, ambapo walikutana na uongozi wa Shaban Juma na bosi huyo, ambapo walikuwa wakikamilisha usajili wa mchezaji huyo. Naye kwa upande wa meneja wa mchezaji huyo Faustino Mukandila amesema kuwa ni kweli tumemalizana tayari na Yanga juu ya usajili wa Shaban Juma, hivyo taratibu zilizopo kwa sasa ni kusubiri tu maandalizi ya msimu mpya kwa Yanga yaanze, kisha Juma aende Tanzania. Kwa upande wa nahodha mwenzake wa AS Vita Jeremy Mumbere amesema kuwa Juma ameniambia kuwa yupo tayari na amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuichezea Yanga na anachosubiri ni maandalizi ya msimu mpya na Yanga kisha afanye taratibu za kuja Tanzania. Hersi alipoposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na waziri wa michezo wa DR Congo Serge Konde na kuandika, ulikuwa wakati mzuri pamoja na Mheshimiwa Serge Konde, waziri wa michezo DR Congo, nikiripoti kuhusiana na stori hiyo ambayo inahusiana na usajili wa Shabani Juma kukamilika, ambapo anasubiri msimu ujao wa ligi uanze ili aje kuichezea katika klabu ya Yanga. Nini maoni yako kuhusiana na hili au kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo ambaye anatarajia kuja kucheza katika kikosi cha Yanga katika msimu ujao? Wanaweza kufanya ambavyo wanatarajia kuingia katika michezo kimataifa na kutoa makombe ya ligi kuu bara pamoja na makombe mengine wa kadha wa kadha. Tuandikie maoni yako hapo, sisi tutapita na muda wote wakati wowote. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter.